Leo tunakwenda kuhitimisha sehemu ya kwanza ambayo tulikuwa tunaangazia nini sababu ya ndoa kuvunjika. Baadaye nini sababu ya ndoa nyingi kuvunjika.
Ndoa nyingi kuvunjika.
Baadaye tutakuja na mwarobaini wa nini kifanyike baada ya kutazama kwanza madhara yanayosababishwa baada ya ndoa kuvunjika. Hakuna jambo ambalo linaweza likatokea kusiwe na taabu yoyote. Karibu kwa ombi na baadaye tuweze kuendelea.
Asante. Kabla ya kuomba, ninaitwa Pastor Joseph Nyakarungu, natokea hapo Sarunda, kanisa la Sayuni. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru tena kwa sababu ya Jumapili njema ya siku ya leo ambayo Bwana umetupatia kama zawadi. Tunaipokea kwa shukrani tunapoenda kuyasikiliza maneno yako na kupitia huu mjadala wa kwa nini ndoa nyingi zinavunjika. Baba, naomba uwe msaada katika ndoa hiyo ambayo pengine leo hawajalala pamoja kwa sababu ya migogoro, ambayo pengine mwanandoa anayenisikiliza pengine labda waliachana. Baba, naomba siku ya leo iwe tiba, irejeshe vyote ambavyo pengine adui ameviiba au tabia zao zilisababisha. Bwana, uzirejeshe zote kwenye matumaini na kwenye ustawi. Ninalibariki jina lako Mwokozi wangu kupitia Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Amen.
Amina. Kitu kizuri leo kumekuwa na wale marafiki wa Zion Assemblies of God kwa maana ya kanisa la Sayuni. Wamekuwa wakifuatilia kupitia ile Simiyu TV mambo mengi sana. Leo mjadala unafungwa huko. Leo huko pia mjadala unafungwa mubashara kabisa, wanasema mubashara.
Live. Bashara.
Mjadala unafungwa. Na karibu tuweze kuendelea sasa na kile ambacho leo tunahitimisha nacho katika sehemu ya kwanza.
Okay. Basi ndugu zangu, kwa kweli ninashukuru tena kwa sababu ya wakati huu mzuri ambao tumeupata tena ili kwenda kuhitimisha mjadala wetu. Wakati tukiwa tumeendelea na zile sababu 12 au tabia 12 ambazo zinasababisha ndoa nyingi kuvunjika. Wakati nikiwa nimetulia, kuna zingine kama tatu nilikuwa nimeziacha, lakini wakati nilikuwa nimetulia nikaona hasa katika mkoa huu tulionao, hizi ambazo tumeziacha zina nguvu sana pia. Nikaona kabla nihitimishe niwapitishe kwenye sababu zingine tatu. Wewe uliyekuwa unaandika, uliyekuwa umefikia 12, sasa utaongeza tatu, hizi zitakuwa 15, alafu baadaye tutasema nini kifanyike, na naamini utabarikiwa, na kama kulikuwa kuna ndoa ambayo ilikuwa haiko sawa itakaa sawa. Kama kulikuwa kuna ndoa pengine imevunjika, ninaamini watarudiana na maisha yataendelea, maana kazi ya Mungu ni kuuisha, sio kuua. Adui ndio kazi yake kutawanyisha, kuvunja, kuua na kuharibu, lakini kazi ya Mungu ni kurudisha na kuuisha. Tena Biblia inasema yeye amekuja ili wawe na uzima, kisha wawe na uzima tele. Huo uzima unatakiwa kwenye ndoa, huo uzima unatakiwa kwenye familia, huo uzima unatakiwa kila mahali unapokuwa unatembea. Kwa hiyo nataka ni kupitisha kwenye hii ya 13. Inasema hivi: ndoa nyingi, yani hasa katika mikoa yetu, ndoa nyingi zimefunikwa kichawi. Yani ndoa nyingi au baadhi, na ni sababu pia kubwa tu ambayo inaweza sababisha ndoa pia kuvunjika. Unakuta ni ndoa lakini imefunikwa kichawi, wao hawajui, hawaelewi. Na ningependa tusome katika Matendo ya Mitume sura ile ya 13 mstari wa 6 na mpaka ule mstari wa 10. Ninataka nikupitishe hapo kwenye maandiko matakatifu ili tunapoendelea ukae sawa.
Matendo.
Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia mstari wa 6. Biblia inasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali aliwaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka Kusikiliza neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiye tafsiri ya jina lake, akashindana nao, akataka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Basi msikilizaji wangu, hapa tunaona kisa cha mtumishi wa Mungu Paulo pamoja na yule liwali. Liwali ametaka kulisikiliza neno la Mungu kutoka kwa kina Paulo na kutoka kwa kina Paulo na mwenzake, lakini tunaona hapa kuna mchawi. Huyu mchawi anasababisha huyu anayetaka kusikiliza neno la Mungu kumpotosha kichawi, kumpotosha kichawi. Kwa hiyo kumbe kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuviona vina mawenge mawenge, Waswahili wanasema, au vina malenge malenge. Kuna vitu ambavyo unaweza kuviona vimekaa katika upande ukidhani kwamba ni halisia, kumbe kuna roho ya kichawi, kuna uchawi umepita katikati. Maana hapa nasema huyu mchawi kazi yake alikuwa anautia moyo kuwa moyo mgumu, kumpotosha kwenye njia ya imani. Kwa hiyo sasa kwenye ndoa zetu pia kuna ndoa nyingi ambazo pengine wameonewa wivu, wameonewa wivu, mke na mume wanatembea vizuri, jirani akakasirika, hakuona vizuri, wakatumia njia yoyote ile ya kichawi, wakasababisha ndoa hiyo kufarakana. Inawezekana walikuwa na tabia nzuri, inawezekana walikuwa wanaelewana, inawezekana walikuwa wako pamoja, lakini kupitia hizi hila kutoka kwa wanadamu wenye mawazo yao mabaya kama huyu Elima mchawi, akasababisha ndoa hiyo kuvunjika. Na unajikuta wanatupiwa kitu kinaitwa roho ya faraka. Mnafarakana mke na mume, unajikuta unatafuta sababu ambayo pengine imesababisha mmekosana, unakosa. Yani ni roho tu ya faraka imetupwa katikati yenu, hamuelewani. Hata mkiulizana habari ya vijiko mtagombana, mkiulizana habari ya chai mtagombana, mkiulizana hata habari ya viatu mtagombana. Katikati yenu ni roho ya faraka imetupwa na watu ambao pengine wameona wivu kupitia hiyo roho ya kichawi kama hii aliyokuwa nayo mchawi Elima. Kwa hiyo mwishoni tutawapa suluhisho, ninaamini utabarikiwa. Lakini pia katika hizi familia kuna familia nyingine unakuta imefunikwa, pengine kuna wadada wazuri lakini hawaolewi, na hata kama wakiolewa hawawezi kukaa wakadumu kwenye ndoa, itavunjika tu. Kwa sababu gani? Mwanandoa mmoja wamekuja wamekutana, mmoja akiwa amefunikwa tayari, ametupiwa roho ya kutokuolewa, amefungwa na amefunikwa na amefunikwa kabisa. Inaweza kuwa ni dada mzuri lakini hawezi kuolewa. Yaani hata kama angepata wachumba, uchumba utavunjika. Hata kama angekuwa mzuri kiasi gani, akikaribia kuolewa, uchumba utavunjika, au akiolewa hamalizi wiki au mwezi. Na ndoa hizi mimi kama mchungaji ni kwa macho na nimeziona ni nyingi, na ni nyingi pia kupitia neno la Mungu nimesaidia, zimerudi, ziko kwenye usalama kabisa. Yani unajikuta unamuuliza kwa nini mmegombana, huyu haelewi na huyu naye haelewi. Kumbe kuna vitu katikati yao, kuna sitofahamu katikati yao ambayo alitupiwa au walitupiwa wote wawili. Unakuta wamevishwa kitu ambacho kiko katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa kawaida huwezi ukakiona, lakini katika ulimwengu wa roho umevishwa vitu, umevishwa, vinasababisha ndoa hiyo kuvunjika. Kwa hiyo hiyo sababu ya 13 tunasema ndoa nyingi zimefunikwa. Sasa utafanyaje? Hapo mwisho tutaambia utafanyaje. Lakini pia sababu ya 14 inaonyesha kwamba ndoa nyingi au baadhi ya ndoa, mwanandoa mmoja anakuwa ameolewa na ameolewa pia na mume, lakini au ameoa mke lakini ameolewa na pepo. Samahani kwa kusema hivyo, yani nitakuonyesha dalili baadaye utakuja kuelewa naongea nini. Yani unakuta mwanandoa amelala usiku, anajikuta anafanya tendo la ndoa.
Usiku kwenye usingizi amelala, na asubuhi akiamka anajikuta hali yake imebadilika, anajiuliza, jamani, mbona leo nilala peke yangu? Kwa hiyo unajikuta mke ameolewa kiroho pengine na pepo, au mume ameoa kiroho na pepo, lakini kwenye mwili huku wote wako pamoja, wameolewa, wako pamoja, na ameoa na anajua na mke. Kumbe umeoa wewe, ulishawahiwa, mke wako alishaolewa usiku, ameolewa na huyo mume uliye naye wewe unajidai kumpenda, lakini kumbe na yeye pia ameoa usiku. Nataka nikuonyeshe dalili, yaani dalili hizi. Dalili ya kwanza ndio hiyo, unajikuta kama ni mwanaume umelala kwenye ndoto, unajikuta umefanya tendo la ndoa, au kama ni mwanamke umelala usingizini, unaamka unashtuka, unajikuta umefanya tendo la ndoa. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba hata kama mlifunga ndoa harusi kubwa sana, lakini kumbe hiyo harusi kuna ndoa nyingine ambayo uko nayo na inatakiwa ivunjike. Isipovunjika hiyo, hii ya ukweli kweli hii itavunjika hivi karibuni. Lakini pia dalili ya pili, unajikuta kama ni mwanamke anamchukia mume wake bila sababu. Yaani unajikuta unamchukia tu bila sababu, hamjakosana, hajakutukana, hajakuudhi, lakini unasikia unaudhika na yeye mnapokutana naye, yani unaudhika tu, humpendi. Unaona, humpendi tu, ukitafuta sababu haipo. Hiyo ni zile roho ambazo zimekuoa ndizo zinakutupia tabia za namna hiyo, ili hiyo ndoa yenu ambayo umefunga kihalali ivunjike, ambayo umekutana kihalali ivunjike. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya pili, kumchukia mwenzako. Kama ni mwanamke unajikuta unamchukia mume wako, na kama ni mwanaume unajikuta unachukia mke wako bila sababu. Yaani unamchukia, umpendi tu, yaani unajikuta unajiuliza kuna sababu gani? Hujui hiyo sababu, hiyo iko katika roho. Lakini dalili ya tatu, yani wakati mwingine unasikia mume wako, kama wewe ni mama, unasikia mume wako anakunukia. Yaani mume wako anakunukia tu, unajikuta huyu mwanamume hata kama ametoka bafuni ameoga, lakini mkiwa karibu anakunukia. Kwa hiyo ni dalili nyingine ambayo inaonyesha kwamba mumeolewa au umeolewa katika ulimwengu wa roho na pepo, na hapo unahitaji msaada wa kichungaji. Huhitaji msaada wa waganga, unahitaji msaada wa kichungaji ili uweze kusaidika. Tutakwambia hapo mwishoni. Kwa hiyo unakuta mwenzi wako anakunukia harufu mbaya, yani anakunukia harufu mbaya kabisa, na unatafuta sababu unakosa. Lakini pia dalili ya nne ni ile ya kukosa hamu ya tendo la ndoa kwa mwenzako. Yani unajikuta mnapokuwa mko pamoja, kuna hamu kabisa ya tendo la ndoa kwa mume wako au kwa mke wako. Kwa sababu gani? Zile pepo zilizokuoa ambazo wewe huzioni na haujui, ambazo usiku unajikuta umefanya tendo la ndoa usiku umelala, hizo ndizo zinakusababishia kwamba hamu ile ya tendo la ndoa kwa mwenzi wako inakosa kabisa, inakosa kabisa. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya nne ambayo kama uko nayo, maana hapa mara nyingi kama mimi mchungaji nimesuluhisha nyingi na nimesaidia nyingi za namna hii. Baba anakuja ananiambia, mchungaji, mke wangu akija anavaa suruali, anavaa bukta, anavaa sijui nini na nini. Kwa hiyo nimesuluhisha mambo ya namna hiyo nyingi. Kwa sababu gani? Unajikuta hana hamu na wewe, kumbe alishaolewa. Sasa hiyo ni sababu ya dalili ya nne. Lakini nikimalizia ile ya 15, nikimalizia tu ile ya 15, kama ule tunaenda pamoja naandika, ni hii ni ya kawaida tu, sasa si ya mkoa huu, ni ya mahali pote ambapo yani wanandoa walipo. Tunaita sababu ya changamoto za mimba, changamoto za mimba au mimba hasa ya kwanza mara nyingi, na hata pia hapa nimesha kutana na haya matatizo live mengi sana, na nimesaidia ndoa nyingi sana. Nimekumbuka kuna kijana mmoja mahali fulani nimewahi kupatanisha hii ndoa mara tatu kwa miaka 3 mfululizo. Sasa mwishoni tukagundua kila mke wake anapokuwa mjamzito ndoa inaparanganyika, kila kisha jifungua wanarudiana. Mara nyingine tena akibeba ujauzito ndoa inaparanganyika. Baada ya kuja kugundua kumbe ni changamoto za mimba, Kwa kweli tuliwasaidia na hata sasa wako na muda mrefu sasa hawajafukuzana wala kuachana. Kwa hiyo nataka nikutie moyo wewe ambaye pengine unasikiliza redio Bariadi FM katika kipindi hiki cha Lulu za Injili. Inawezekana wakati mwingine mke wako pengine amepita kwenye changamoto za mimba, amepata baraka, amepata mimba. Huwa kuna kitu kinaitwa changamoto za mimba, na yeye ana dalili ambazo zinaweza sababisha ndoa hiyo ikavunjika kwenye wakati wa ujauzito, na ni nyingi sana huwa zinavunjika wakati wa ujauzito. Unajikuta mama na yeye anakuwa saa zingine na kiburi, yani anajikuta anakuwa na kiburi kwa mume wake. Kwa sababu gani? Si kwa sababu hampendi, lakini zile changamoto za mimba zimepelekea hivyo. Lakini changamoto nyingine unajikuta pia na mwenzi wako pia anakunukia, yaani unashangaa tu naye anakunukia, kama sababu zile za kutoka kwenye pepo. Unakuta hii sio pepo, lakini unakuta ni changamoto ya mimba. Unashangaa mwenzi wako anakunukia tu bila sababu. Sasa ikiwa mke wako pengine amepita kwenye hali kama hiyo, nataka nikwambie wewe mwanaume, ni wakati wa kufunga buti, ni wakati wa kuvumilia, ni kipindi cha mpito, kitapita. Lakini ndoa nyingi ninavyokuambia zimevunjika kwenye wakati huo, mwanandoa mmoja akiwa kwenye hali ya ujauzito. Kwa hiyo nataka nikwambie uelewe hiyo na utiwe moyo. Na wakati mwingine unaweza kushangaa mama anamdharau tu, anamdharau mume wake, yaani anamdharau kabisa. Ukimwona yaani unamdharau, unaona? Yaani unamdharau kabisa, kumbe ni changamoto za ujauzito. Kwa hiyo nataka nihitimishe hapo kwenye hizo sababu 15 ambazo zinafanya ndoa nyingi kuvunjika.
Aha, na tutarejea, wacha tulipe bill hapa, kisha tutaendelea hapo na tunahitimisha leo kutazama nini kinachopelekea ndoa nyingi kuvunjika. Kumekuwa na sababu nyingi ambazo zimetajwa. Acha tulipe bill hapa. Kuna jamaa wananivuta shati hapa.
Isichafuliwe na usherati.
Uongozi wa hospitali ya Songa Mbele iliyopo katika kijiji cha Nkololo unapenda kuwatangazia wananchi wote wa mkoa wa Simiyu kuwa wale madaktari bingwa wa mfumo wa mkojo kutoka hospitali ya Bugando sasa watakuwepo tarehe 2 mwezi wa 12 2022 hadi tarehe 6 mwezi wa 12 2022 badala ya tarehe 28 mwezi wa 11 2022 kama mlivyotangaziwa awali.
Watumishi wangu pia unaweza kuwa unatembea kuja na upande huu pia.
Huduma zitakazotolewa ni matibabu ya magonjwa ya mfumo wa mkojo, hivyo wanakaribishwa wale wote wanaosumbuliwa na matatizo ya mfumo wa mkojo, yani UTI sugu, kukojoa kwa shida au kushindwa kabisa kukojoa, matatizo ya figo, maumivu ya tumbo la chini yanayoambatana na kukojoa kwa shida na kadhalika. Huduma za vipimo, ushauri, matibabu ya dawa na upasuaji vitatolewa na madaktari bingwa wa mfumo wa mkojo kutoka Bugando katika hospitali ya Songa Mbele. Pia wale wote wenye bima ya afya NHIF watapokelewa. Huduma zitatolewa kwa gharama nafuu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0686031556. Usikiapo tangazo hili, tafadhali mjulishe na mwenzako. Nyote mnakaribishwa.
Ndoa jameni, na iheshimiwe, wala kitanda kisichafuliwe na usherati, kutoaminiana. Ndoa takatifu ni baraka kubwa.
Oh, ujumbe wako unahusika katika 0710744633 kwa maoni yako kuhusiana na sababu ambazo zinapelekea ndoa nyingi kuvunjika. Na jambo zuri ni kwamba leo tunahitimisha wale marafiki wa Simiyu TV, mambo ni mubashara kabisa, ukiwa unafuatilia kile ambacho kinaendelea namna. Pasa ni rejee kwako sasa, tunakwenda kuhitimisha katika upande upi? Unakwenda kuzungumzia mwarobaini wa nini? Mwarobaini wa kwamba tufanyeje sasa?
Fanyeje?
Tunazo tabia hizi ulizozitaja 12 tayari zipo, tunazo sasa kwenye ndoa zetu, zipo zimeshaota mizizi, matawi, tunafanyeje kunusuru? Tunazo dakika 10 hapa.
Asante sana. Kumbuka msikilizaji wangu, leo tuko live kabisa kupitia mitandao ya kijamii kwenye Simiyu TV. Ukiandika Simiyu TV Bariadi utatuona live kabisa ukiwa kwenye Facebook au YouTube. Na ukiwa uko kwenye YouTube, kumbuka kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza pindi video zetu zinapokuwa zinatoka. Sasa niseme hivi, mtu wa Mungu, kumbuka tulikuwa tumetaja zile tabia 12 ambazo ni hatari kwenye ndoa, na tulisema ukiwa nazo huhitaji mchawi yoyote kuchawia ndoa yako ivunjike, lakini automatically hizo tabia zitafanya ndoa yenu itavunjika, mtajikuta kila mmoja amerudi kwao. Na kwa vile tulivyoanza kusema, Mungu anachukia hali ya kutengana, Mungu anachukia hali ya ndoa kuvunjika, Mungu anachukia kabisa. Kwa hiyo leo nataka nikwambie tunafanya nini, na uende pamoja na mimi, utaelewa ndani ya hizi dakika 10. Tulisema sababu ya kwanza ni kukosa unyenyekevu. Sasa unyenyekevu, ukweli, unyenyekevu huwezi, hakuna duka ambalo wanauza unyenyekevu, na sijawahi kusikia kuna hospitali ambayo wana vidonge vya unyenyekevu. Ukienda hapo hospitalini utapewa vidonge 2 mara 3, alafu utapata unyenyekevu. Hakuna. Na hizi hasira za haraka haraka, yani hakuna mtu ambaye anaweza akadhibiti hasira za haraka haraka. Yani hakuna dawa ya kutuliza hasira, haipo. Kukosa moyo wa kuachilia. Watu leo wana mambo magumu kabisa, wameshindwa kuyaachilia. Kwenye makanisa wanaenda, wana wachungaji wazuri, sadaka wanatoa, lakini wameshindwa kuachilia kabisa. Ni kitendawili kabisa katika maisha yao. Na huu wivu uliopitiliza, kama vile tulivyosoma kwenye kitabu cha Yakobo, wivu wenye uchungu kwenye mioyo. Hii ni hali ambayo iko kwenye moyo wako. Utaifanyaje ili iweze kukuachia? Utafanyaje ili yani usiwe na huo wivu? Unaona ile namba 3 tunasema roho ya uzinzi au michepuko. Yani mwili unakuwaka, yani unasikia mwili unakuwaka, na ukisha kuwaka yani unasikia hata utafute mbwa, hata yani umechanganyikiwa, utafanyaje? Yani huna speed governor ya kukuzuia, utafanyaje? Hakuna mahali ambapo kuna sindano utachomwa ili mwili wako uachane na hiyo roho ya uzinzi au hiyo mchepuko. Utafanyaje? Roho ya kiburi. Yani kuna mtu ana kiburi kilichopitiliza, yani ana kiburi kweli kweli. Sasa utameza dawa gani ikushushe hicho kiburi chako? Kukosa tabia ya kutokujali mwenzio, Kukosa tabia ya kutojihusisha na changamoto za mwenzi wako. Unaona hizi tabia zote, hizi tabia ambazo tumekuwa pamoja, ulikuwa ukiambatana pamoja na mimi, hakuna dawa ya kibinadamu ambayo tunaweza tukakupatia ukanywa alafu hizo tabia zikakuisha. Haiwezekani. Na ndio maana ndoa nyingi zimeendelea kuvunjika, na ukiuliza zote zilizovunjika zote utajikuta ziko ndani ya hizi sababu, yani zote ziko ndani ya hizi tabia. Pengine mojawapo au mbili zapo zimesababisha hiyo ndoa ilikuwa nzuri, wameona kifahari, lakini hiyo ndoa imevunjika, na tena wanavunjika kifedhea sana. Sasa dawa nataka tuhitimishe kwenye kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5, Wagalatia sura ya 5 na ule mstari wa 22. Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Tunda la Roho. Msikilizaji wangu, Biblia inasema tunda la Roho. Sasa huyu Roho ni Roho Mtakatifu ambaye akisha ingia ndani yako, hayo ndiyo matunda yake, sio matendo. Tusikilizane vizuri hapa, haya sio matendo, ni matunda. Kumbuka tunda huwa linatoka kwenye mti. Ukipanda mwembe, ukishafika majira yake, huo mwembe utatoa maembe, na hayo maembe yataitwa ni matunda ya huo mwembe. Kwa hiyo tumeona zile sababu nyingi ambazo zinasababisha ndoa nyingi kuvunjika. Hizo sababu, hizo tabia, tumeona kumbe tabia nzuri za uvumilivu, za kutokuwa na faraka, tabia za upendo, kumbe ni tunda la Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu ndiyo mwenye uvumilivu. Kumbe Roho Mtakatifu ndiyo mwenye unyenyekevu. Kumbe Roho Mtakatifu ndiye mwarobaini wa ndoa yako. Sasa bahati mbaya Roho Mtakatifu hauna, na kanisani unaenda, kwenye ibada unaenda, pengine wewe ni mwimbaji, pengine wewe ni mhubiri, pengine wewe ni mwanandoa, na mambo yote hayo unayafanya, Lakini Roho Mtakatifu hauna. Na Roho Mtakatifu ndio mwenye hizi tabia ambazo ndio gundi ya ndoa. Ikiwa pamoja na wewe, utajikuta mwenzi wako automatically unamvumilia. Utajikuta mwenzi wako automatically unampenda. Utajikuta mwenzi wako automatically unaachilia makosa yake. Kwa hiyo hili ni tunda la Roho. Sijawahi kuona wakati mti wa mwembe au mpapai unapofika wakati wa kutoa mapapai, kama unaanza kujitahidi sana, kuhangaika sana. Hakuna. Ile matunda ni asili yake. Kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, msamaha ni sehemu ya tabia yako. Kuachilia ni sehemu ya tunda. Kuachilia, kuna mtu akiachilia ni ngumu sana, na atakumbuka na atarani. Hii inaonyesha ndani yake chemichemi iliyomo sio ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nataka nikutie moyo. Na huyu Roho Mtakatifu anaingiaje? Huyu Roho Mtakatifu anaingia baada ya wewe kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii ni simple tu, si kuingia habari ya dini, sio kubadilisha dini, hapana, ni kumpokea Yesu. Yesu ndio mbabe, ndio mbabe wa maisha. Yesu ndio mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Akiingia kwenye ndoa yako, akiingia kwenye tabia zako, jambo la kwanza anakabiliana na tabia zako hizo mbaya, anakabiliana na kiburi chako, anakabiliana na roho ya uzinzi, anakabiliana na masengenyo, anakabiliana na vyote hivyo ambavyo vitakusababisha ndoa yako ivunjike. Kwa hiyo sasa unaona msikilizaji wangu, ikiwa wewe umetusikiliza toka siku ya kwanza mpaka siku ya leo tunahitimisha, alafu hauna Yesu ndani ya roho yako, kumbuka ni kama mtu anayejitazama kwenye kioo, akishatoka anajisahau, anarudi anajitazama, akishatoka anajisahau, itavunjika tu, huna njia. Hata nimekwambia uvumilie, kweli utajitahidi kuvumilia, utavumilia siku ya kwanza, ya pili itakushinda, maana sio tabia yako. Ni kweli nimekwambia una kiburi, ni kweli kwa sababu umesikia, utajitahidi kujikaza hicho kiburi kisiwepo, lakini baada ya siku ya kwanza, ya pili kitarudi. Kwa sababu gani? Hiyo tunda la uzima na msamaha ndani yako halimo. Kwa hiyo nataka nikwambie hitaji la kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni jambo la muhimu sana, msikilizaji wangu ambaye asubuhi ya leo unanisikiliza kwenye redio. Inawezekana hata usiku wa leo umelala kitanda kingine, au Waswahili wanasema umelala mzungu wa reli, mmoja ameelekea huku, mwingine ameelekea huku, kwa sababu ya maneno yale mliopishana usiku. Mmelala hata usingizi haujaja, umelala una mawazo, umelala yani hata usingizi haukuja kabisa, kwa sababu ya migongano na migogoro iliyo kwenye ndoa, na kwa sababu ndani ya roho yako hauna tunda la Roho, lazima upitie changamoto kama hizo. Lakini nataka nikutie moyo, ni wakati hujachelewa. Yesu utampokea hapo ulipo, na nitakuongoza sala ya toba hapo ulipo utampokea Yesu. Sio dini. Yesu hakuja kuanzisha dini. Yesu amekuja kuanzisha wokovu, mpango wa Mungu. Mungu ameleta wokovu duniani ili kupitia wokovu watu wafike kwa Mungu, lakini dini nyingi zinavutia kwake, hii inavutia kwake, hii inavutia. Na ukiona mtu anahubiri dini yake, muogope huyo mtu kama ukoma. Sisi tumeitwa kumhubiri Yesu mwenye suluhisho la maisha ya watu. Yesu ndio mwenye suluhisho ya ndoa za watu. Sasa tumekutia moyo tabia zote hizi na huna Yesu, unafikiri utaponea wapi? Unafikiri utaponea wapi, msikilizaji wangu? Nataka nikwambie mwarobaini ni kumpokea Yesu, alafu ujazwe Roho Mtakatifu. Mimi mwenyewe, ndugu msikilizaji na ndugu mtangazaji, ni ushuhuda wa haya mambo nayoongea. Siongei ya mambo kwa sababu nimejifunza, hapana, lakini kupitia maisha experience, nina miaka 30 kwenye ndoa mpaka leo, hizi tabia ambazo zinatokana na Roho Mtakatifu ndani yangu zimenisaidia. Kuna wakati nilikuwa nafika mpaka nataka kukata tamaa, lakini ndani yangu kule ndani inatokea roho ya kutiwa nguvu, nasikia natiwa nguvu, nasikia kuachilia, nasikia kusamehe na maisha yanaendelea. Sasa wewe mpendwa wangu, msikilizaji wangu, hauna Yesu, hauna Roho Mtakatifu, Mungu hauna, mlango wa kanisa tena ndio kabisa mama mkwe, hata yani hata unapita tunaiona tu, yani hata hauisogelei.
Sasa utaponaje? Kwa mfano, mpendo wangu, ndoa yako itaponaje? Hii ndio mwarobaini, na ndio maana ninaongea maneno haya kwa ujasiri. Nina miaka 30 kwenye ndoa, haya yamenisaidia. Siongei tu kwa sababu kipiniko kiredioni, hapana, ninaongea maisha yangu. Haya yamenisaidia, hizi tabia zimenisaidia kupitia Roho Mtakatifu kuwa ndani yangu. Kwa hiyo nataka nikimalizia niseme kwamba wakati huu, hebu nikutengeneze shauku ya kumpokea Kristo moyoni mwako.
Naam, kabla mchungaji sasa hajakwenda kuongoza sala ya toba, natamani nisome ujumbe wako ambao umenitumia hapa.
Kisichafuliwe na usherati, kutoaminiana, ndoa takatifu
Unasema Jumapili ya leo imefungua njia kwa upande wa ndoa yako. Unaitwa Majaliwa John kutoka Dutwa. Yes, Dutwa. Asante, Jumapili ya leo imekuwa ya pekee, lakini wanasema ndoa zinavunjika kwa sababu dharau akina baba wanatudharau sisi wanawake. Anaitwa Mama Eliza kutoka Majahida. Lakini Renat Mwanangusa kutoka Mlima wa Baraka Ikungulipo kule anasema hongera sana mchungaji kwa somo zuri la ndoa. Dawa ya ndoa ni upendo, uvumilivu, msamaha, kuheshimiana, kukaa ndani ya Mungu chini ya Roho Mtakatifu. Asante. Lakini wewe unaitwa Nei Chris, unapatikana Nyakabindi. Ujumbe umefika. Nawapenda sana ndugu zangu, asante. Ujumbe umefika. Yaani hujakosea. Umefika. Kwa sababu ya muda, nami nikukaribishe Pastor kwa kutuongoza kwa sala ya toba na baadaye mwimbaji wetu wa siku Pastor Majaliwa atatuhitimishia kwa ombi katika sehemu hii.
Basi naomba mahali ulipo, inamisha kichwa chako, nikuongoze hii sala ya toba. Ifanye kama ni sehemu, ni wewe unatamka, na Mungu yuko hapo hapo anasikiliza, ataingia ndani yako hapo ulipo. Kabla hujaingia kanisani, hapo ulipo ataingia, na utasikia kuna vitu vimebadilika katika maisha yako. Sema, Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi nimelisikia neno lako, na ndoa yangu pengine iko kwenye changamoto, lakini nimegundua dawa. Nilikuwa kumbe tatizo nilikuwa nje ya Yesu. Sasa leo ninaamua kurudi kwako Yesu. Naomba e Yesu unipokee asubuhi ya leo. Ninaomba Yesu ufute dhambi zangu zote ninazozikumbuka na ambazo sizikumbuki. E Yesu, ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana, naomba kuanzia sasa ulinzi juu ya ndoa yangu, ulinzi juu ya maisha yangu. Ninakushukuru, asante, kupitia jina la Yesu, amen. Acha nikuombee hapo ulipo uliyepokea sala ya toba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamwombea huyu ambaye amepokea sala ya toba mahali alipo, kwa jina la Yesu Kristo namtamkia nguvu mpya ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa ndoa yake ilikuwa inamilikiwa kipepo, na kemea roho hizo zitoke ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Navunja roho za mafaraka, navunja roho za kuzimu, navunja kila aina ya roho za kichawi zilizotumwa kufarakanisha hiyo ndoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yule aliyepokea Yesu Kristo asubuhi ya leo, Baba umwinue, umlinde, umtunze, umpe nguvu, mpe Roho Mtakatifu kama kipawa Baba, aingie ndani yake, amsaidie, amzalie zile tabia ambazo alikuwa hana. Ninakushukuru kwa sababu umeingia ndani yake na tayari umemsamehe dhambi zake na tayari umemfanya kuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na sasa yameanza mapya. Asante Bwana Yesu, kupitia Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amen.
Naam, karibu Pastor kwa ombi ambalo linakwenda kufunga hii sehemu yetu ya kwanza, na wote ambao wamekuwa wakisikiliza kile ambacho kimekuwa kikiendelea hapa tangu siku ya kwanza hadi leo tunahitimisha takriban mwezi mzima, wapate uponyaji kwa ndoa zao. Karibu.
Basi wacha twende tukamwombe Mungu. Yeye ni mwaminifu ambaye amemtumia mtumishi wa Mungu na tumeweza kusikiliza yaliyo mengi. Ninakuinua, ninakutukuza Baba yangu mwaminifu, wewe uketie mahali pa juu palipoinuliwa. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye ulimpa maarifa, hekima na unyenyekevu, sasa akasimama kuitangaza na kuieneza injili yako.
Lakini tazama, ameyanena maneno mazito yanayohusiana na ndoa zetu. Baba, asante kwa sababu tumehisi uponyaji katika ndoa, nami ninaamini kila mmoja aliyesikiliza ameweza kuhisi ndani ya moyo wake uponyaji, na ninaamini ya kwamba kuanzia sasa ndoa zinaenda kusimama, ndoa zinaenda kutengenezeka, amani inaenda kupatikana katika ndoa za watu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Ninalaani na kukemea ile roho inayoweza kuinuka kinyume na mapenzi ya Mungu katika ndoa ya kila mmoja mmoja. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema. Naamini ya kwamba kila mmoja, hata yule ambaye hajaingia kwenye ndoa, ameyasikiliza haya mafundisho mazuri yamepenya ndani ya moyo wake, hata atakapoingia katika ndoa, naamini ya kwamba ndoa yake itasimama salama, wala hakuna adui atakayesimama kuweza kuiharibu ndoa yake. Asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Baba, tunapokwenda kuhitimisha kipindi hiki, naamini ya kwamba Bwana, hatujahitimisha ndani ya mioyo ya watu waliosikiliza, bali waendelee kutafakari, waendelee kuyaishi, waendelee kuyapenda. Uvumilivu na upendo, amani na furaha viendelee kutawala katikati ya ndoa za watu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu, amen.
Amen.
Amen. Amen.
Naam,
Mawasiliano.
wakati na kwenda kuondoka sasa, karibu Pastor Joseph Nyakarungu utambulisho wa mwisho kwa mara nyingine.
Asante. Kwa majina nataka nikupe mawasiliano ya simu. Kwa majina ni Pastor Joseph Nyakarungu kutoka kanisa la Sayuni pale Sarunda, na pengine wewe ndio unaingia kwenye redio sasa hivi. Kumbuka leo tuko live kabisa kwenye Simiyu TV. Ukiandika Simiyu TV Bariadi kwenye Facebook utatupata na kwenye YouTube utatupata. Namba yangu ya simu ni 0768 0768 40 60 10, yani 0768 40 60 10. Mungu akubariki sana, uwe na Jumapili njema na ubarikiwe mtangazaji kwa kazi yako njema.
Naam, msikilizaji, hapo nitakwambia nini kinafata katika Jumapili ijayo. Tulia.